Mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo TV, ikiwa tupo hapa mkoani Mara katika wilaya ya Bunda tukimsubiri mgombea urais wa chama cha AFP. Tumekutana na mgombea ubunge wa jimbo hili la Bunda mjini. Tupo hapa, taongea naye machache kuhusiana na yeye. Kwanza mheshimiwa, habari yako?
Salama kwema, ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Jeremia Jackson Lameki, nagombea ubunge jimbo la Bunda mjini kupitia chama cha AFP, chama cha wakulima.
Wewe ni mgombea ubunge wa jimbo hili la Bunda mjini na tumeona mapema umefika hapa kwa ajili ya kumsubiri mheshimiwa wenu mgombea urais wa chama hichi. Tukianza na kwako kwanza, wewe ni mgombea ubunge, kitu gani ambacho kilikushawishi kwanza kugombea ubunge kupitia chama cha AFP?
Changamoto kubwa ya Bunda, wananchi wa jimbo la Bunda mjini mashuleni wanachangishwa chakula, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkulima. Hamna mzazi yoyote yule atakayechangishwa shule ya msingi na shule ya sekondari chakula, haitawezekana. Hiyo mimi hilo tatizo nitalitatua kwa sababu kuna mfuko wa jimbo, nitakuwa nanunua chakula na kulima juu ili wanafunzi wetu wanaendelea kula shuleni.
Wewe kama mgombea ubunge pamoja na mgombea urais katika chama chenu, sera yenu kubwa ni serikali ya mchaka mchaka. Hii sera kwa kwako umeipokeaje na una matumaini gani ya kutendea kazi sera?
Hiyo nimeipokea kwa mikono miwili, na sisi tunataka majipu nchi hii waishe, sababu wananyanyasika watu wa chini. Kingine tunaposemea kwamba wananyanyasika watu wa chini ni kuanzia wazee baba zetu waligeuzwa wakawa magireda kulima, kwa sababu kulima barabara, kwa sababu walipo hela ya TASAF mpaka wakaifanyie kazi kulima. Kwa sisi kwenye serikali yetu ya chama cha AFP, serikali ya wakulima haitakubaliana na hilo. Lazima kila mtu atendewe haki kama anavyosema mheshimiwa mgombea urais Kunje Mwiru anavyosema, lazima atengeneze lambo la kuwaweka mafisadi.
Ni changamoto gani ambazo zinawakumba wananchi wa wilaya hii ya Bunda ambazo wewe unazifahamu kwa ukubwa?
Changamoto kwa jimbo la Bunda mjini, tunaanza na maji. Maji yana vitengo viwili. Mchakato wa kwanza wa maji, maji hayatoki inavyotakiwa, yanatoka kwa wiki mara moja mara mbili. Halafu changamoto nyingine ya pili ya maji, maji uniti moja Bunda ni 1860, Musoma uniti moja ni 1000, Shinyanga 1200, na huku maji yanatoka Mwanza. Nzega ya Tabora 1500 na maji yanatoka Mwanza. Nikiwa mimi wakiniamini niwe mbunge wa jimbo la Bunda mjini, lazima hiyo changamoto itaisha, italingana bei kama ya Musoma 1000 uniti moja. Namuombea na rais wangu mgombea Kunje Mwiru, namuombea kura kwa wananchi wa jimbo la Bunda mjini, wapige kura za ndio kuanzia uraisi, na mimi mwenyewe Jeremia Jackson Lameki ubunge, wanipe kura za ndio.
Umesema swala kubwa hapa ni changamoto ya maji.
Changamoto ya maji. Kingine tena changamoto tena, tunachangishwa mashuleni chakula kila ukikucha, hadi mpaka rimu ya shilingi 100 tunachangishwa. Nikiwa mimi kama mbunge wa jimbo la Bunda mjini, hamna mzazi atakayechangishwa kitu chochote kile, kuanzia shule ya msingi na sekondari, watoto watakula bure, hamna mchango wa kuhusiana kwamba eti elimu hiyo mimi wataniachia mimi, kwa sababu serikali ni ya mchaka mchaka, hela hizo zipo na zitaendelea kutengeneza miradi ya Bunda nchi nzima.
Unadhani hizi changamoto wewe kama mgombea ubunge ukipata jimbo kwa mara ya kwanza, changamoto hizi utazitatua kwa njia gani kuhakikisha kwamba hizi changamoto zote zinaisha hapa wilaya ya Bunda?
Changamoto mimi kama watanipa kibali wananchi wa jimbo la Bunda mjini, nitazitatua kabisa, nitakaa kama inavyotakiwa. Cha kwanza, chakula mashuleni, kuna mfuko wa jimbo, tutakuwa tunanunua chakula, watoto wanakula bure. Hamna mzazi atakayechangishwa hata elimu wala hela ya mlinzi. Hiyo wataniachia mimi kwa sababu kuna mfuko wa jimbo. Halafu kingine, changamoto ya maji. Changamoto ya maji, Changamoto ya kwanza ya maji, maji yatakuwa yanatoka kila siku. Changamoto ile ya pili, lazima unit zilingane na Musoma, zilingane na Mwanza, siji ikawa unit moja 1860 kama tunavyolipia hapa Bunda. Changamoto nyingine ya tatu, tuna watu hapa ni wakulima. Hamna store ya pembejeo wilaya ya Bunda au jimbo la Bunda mjini. Mimi nikiwa mbunge wao, lazima iwepo store ya pembejeo, iwepo hapa. Kingine tena cha nne, kuna wazee wetu waligeuza wakawa magireda, wakawa wanalima kwa sababu ya hela ya tasafu. Mpaka aende kwanza kuchimba mitaro, mwezi wa 8 anabeba sururu. Ilinichosha sana mpaka nilitoa machozi, na mimi nikaamua nigombee kwa sababu wanaoenda kule hawajui wananchi wanazopitia hizo changamoto. Hamna mzee wa Bunda atakayehangaika kulima mpaka akalime barabara ndio alipo hiyo hela ya tasafu.
Hizo barabara wanakuwa wanalimaje?
Wanalima kwa kuchimba kwa kutumia sururu.
Kwamba ni kazi ambazo zinafanya kurekebisha barabara au inakuwa kwa ile?
Kuna barabara zingine mpaka wanachimba na visiki kabisa, ni wanaandaa upya kuchimba kabisa, ni wanang'oa visiki.
Sasa wananchi wako wanatamani kufahamu hii changamoto ya maji utaitatua vipi, kwamba umesema maji kwa wiki yanatoka mara mbili, si ndio? Changamoto hii utaitatua vipi mpaka maji yapatikane siku 7 za wiki? Utafanyaje kuhakikisha maji yanatoka siku 7 za wiki?
Kwa sababu mimi nikisha kuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, Jeremia Jackson Lameki, huo uhakika upo. Kwa sababu tuna ziwa tunalo karibu, hata ukiangalia tu ziwa tu hapa hapa kwa macho, hata ukifuata dumu la lita 20 unaleta maji. Changamoto hiyo itaisha. Hiyo itaisha mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, hiyo inaisha mapema sana.
Una kipi cha kuambia wananchi wako wa wilaya ya Bunda?
Wananchi wa wilaya ya Bunda na waomba kura tarehe 29 wapigie chama cha AFP, wampigie Rais Kunje Mwiru na mimi ugombea ubunge Jeremia Jackson Lameki, wanipigie kura kwa wingi. Sitawaangusha, na Mungu atubariki sana, Mwenyezi Mungu atujalie.
Kwa majina, turudie kwa majina yako, unafahamika kama nani?
Jeremia Jackson Lameki.
Jeremia Jackson. Bana mtazamaji wa Rai TV, kama nilivyokuambia tuko wilaya ya Bunda mkoani Mara. Tumeongea na mgombea ubunge wa jimbo hili na ameongea changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa ni ya maji kukosekana katika wilaya hii ya Bunda, na amesema kama wananchi wakiridhia kuwa mbunge wa jimbo hili atahakikisha maji yanatoka siku 7 za wiki na atamaliza tatizo la maji katika wilaya hii ya Bunda. Kutokea wilaya ya Bunda mkoani Mara, mimi ni Vado TZA, nyuma ya picha yuko mwenzangu anaitwa Abu Twaribu Mustafa.